Hapa niko na muungwana anaitwa Mheshimiwa Vincent Kawaya. Wapi nduru ya Kawaya jameni? Haya, wewe Kawaya sema kitu, alafu kwa sababu sasa mvua imetuletea maneno.
Barabara imekuwa shida kubwa sana. Hata kwa sasa hivi watu wengi bado hawajaamini kwamba hii barabara inawekwa lami. Your Excellency, tumepata marais wengi ambao walikuja, wengine wakatuignore, wengine wakafanya promises, but you are proved to be a true friend kwa hii constituency ya Mwala. Your Excellency, na sio hiyo peke yake, wewe umetujengea technical institution hapa ambao sasa iko na wanafunzi 4,000. Nataka nikushukuru sana na nitakukaribisha tena na tena, ndio pia uje utuzindulie rasmi hiyo shule ambayo umetujengea. Your Excellency, again, hapa ambao tuko saa hizi kuna mradi mkubwa sana wa maji ambao umetupatia wa 1.5 billion ambao uko chini hapa kwa hii barabara. Your Excellency, nitakuomba wakati mwingine turudi hivi karibuni, huyu mradi uko 60% to 70%, tuje hapa pia utuzindulie huo mradi rasmi. Your Excellency, mambo ni mengi sana ambayo umetufanyia hapa, ICT Center of Excellence, kuna Sports Academy, mambo ni mingi na stima pia umetuwezesha. Na sisi tunataka tukwambie Your Excellency, sisi tutakukumbuka kwa ballot. Sisi tutaandamana na wewe moja kwa moja, na vile umetufanyia hatutasahau, tutatembea na wewe. Your Excellency, ya mwisho ni kushukuru sana. Mimi umenipatia nafasi tofauti tofauti katika bunge kule, ukanifanya chairman ambaye sasa ni emeritus wa stima, ukaniwezesha tukapata stima kwa masoko mingi sana hapa. Sasa umenipatia sehemu nyingine ambayo ni ya environment. Tumeanza kuleta green revolution. Tuko na electric bikes hapa 200 kupitia kwa uwezo wako, na vile umeniambia tunawaletea hawa motorbike zingine electric 500, tutaweza kuwezesha vijana wetu na tutaendelea na kusonga mbele. Your Excellency, hapa kuna watu wa Wamunyu, watu wa Wamunyu na wa constituency hii ya Mwala iko na sub county mbili ambayo inapaswa kuwa, kwa sababu Your Excellency, we are the largest sub county in Machakos County. Na watu wa Yathui kule Wamunyu kule Ikalaasa wanaenda mbali sana kupata services. Hawa watu miaka nenda miaka rudi wamekuwa wanaomba wapewe sub county ndio services iweze kuwa karibu na wao. Na pia Your Excellency, kuna barabara ambayo umezindua juzi juzi kule Emali Ukia. Tunakuomba ile barabara ya Emali Ukia, na usione sisi kama tunakuwa ungrateful Your Excellency. Ni vile mapenzi ni mingi, ni vile hata mimi nilikula tear gas mingi kwa sababu yako. Na kuomba tu tukitoka pale Your Excellency, ile barabara ya Emali Ukia hija, hiyo barabara inaenda mpaka Wamunyu. Watu wa Wamunyu wamesumbuka sana. Tukumbuke hatuna rais mwingine ambaye anaweza kutukumbuka ila ni wewe tu. Comrades power! Comrades power! Comrades power! Your Excellency, ya mwisho, kule institution yetu ya Mwala Technical tumekuwa tunatafuta land. Ile land ambayo iko hapo mimi nilinunua kwa pesa yangu ya mfuko, kwa sababu wewe uliniambia nikitafuta land utanijengea institution. It is the first growing institution in the entire region. Your Excellency, hiyo institution haina manyumba ya wanafunzi, na ningekuomba kwa sababu sasa tumepata mahali, na mimi mwenyewe hata niko na land pale, niko willing hata kuipeana bure, utujengee affordable, utujengee housing units ya hawa vijana wetu waweze kukaa mahali pazuri. Basi ya mwisho, sisi tumesema tunashukuru watu. Rais wetu anatembea na sisi, na sisi tunatembea na yeye. Anatembea na sisi, na sisi tunatembea na yeye. Siku mliona juzi kuna watu walipita hapa wakiongea mambo ya cousins, mambo ya upumbavu, mambo hayana maana. Si mnajua juzi walikuwa katika serikali, na mnajua tulikuwa tunajuana na wao zaidi. Si mnajua mimi nilienda kuwaomba hata barabara, wakaniambia Kawaya, shares yako ni kidogo sana. Wakaniambia shares ni kidogo sana. Basi kama wewe ulikuwa kwa serikali Na wakati ulikuwa pale hakuna hata mama mboga ulisaidia, hakuna mtu ya bodaboda ulisaidia, hakuna hata choo ulitujengea hapa. Na wewe wakati umevurushwa kule kutoka bunge, unapita hapa kwa watu wa Mwala, hati unawaambia rais asikuje hapa, hati unaambia watu wa Mwala hati nyinyi ni cousins. Cousin namna gani ambaye unamkumbuka wakati umefukuzwa katika serikali? Tutasonga na William Ruto, tutasonga na yeye. Nataka nione ishara ya two term, ishara ya two term. Watu wa Mwala, si mnajua hapa ni bedroom ya William Samoei Ruto? Si mnajua hapa ndio bedroom ya William Samoei Ruto? Si mnajua hapa ndio headquarters ya two term? Si mnajua? Basi harambee, harambee! Mungu awabariki sana.
Mvua imetoroka. Basi vile Kawaya amesema,